Kaimu mnadhimu wa serikali amesema wabunge ambao hawajahudhuria kikao cha nne cha bunge bila kutoa taarifa za udhuru watakatwa posho zao. Kauli hiyo ameitoa wakati wa majadiliano ya muswada wa sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 2 ya mwaka 2018. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Ni mkutano wa 12 kikao cha 4 hapa jijini Dodoma, ambapo leo bunge limeweza kujadili na kupitia mswada wa sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 2 ya mwaka 2018, ambapo takribani sheria 13 na vifungu 108 vimepitiwa na wabunge wameweza kuvipitisha vifungu hivyo bila kupingwa. Na kati ya wabunge 397 ni wabunge zaidi ya 65 pekee ndio waliweza kuhudhuria bunge hili.
Imetusikitisha kwa sababu tunataka tumalize zoezi hili ili serikali tumpelekee Mheshimiwa Rais aweze kutia sahihi na baadaye serikali iweze kuchukua kama sheria iweze kufanya kazi. Lakini tunaona kwamba ni tukio ambalo kwa kweli kwa miaka yangu mitatu kuwa bungeni kwa mara ya kwanza linatokea.
Hii imemlazimu Kaimu mnadhimu mkuu wa serikali Injinia Stella Manyanya, ambaye ni naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, kutoa tamko nje ya bunge.
Kuna wabunge ambao wameenda msikitini, ni swala la msingi kuhusiana na imani yao, lakini kuna wengine yawezekana waliamua tu kwa sababu zao kuondoka. Kwa hiyo kwa wale ambao waliondoka bila kutoa taarifa na hatujui wako wapi, kimsingi hao tumesema kwamba kwa kuanzia bunge hili hatutakiwi lichezewe, watakatwa posho ya siku hii ya leo.
Mapema asubuhi, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi aliwasilisha mezani mswada wa sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 2 ya mwaka 2018 sambamba na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya sheria na msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni.
Marekebisho ya Chama cha Mawakili wa Tanganyika sura ya 307. Ukisoma kwa makini masharti yanayopendekezwa na muswada huu, wakili ambaye ni mjumbe wa baraza la uongozi la chama cha mawakili, utagundua huenda wakili huyo asiwezi hata kumwakilisha mteja ambaye ni kiongozi wa chama cha siasa. Kwa kufanya hivyo, serikali inaanza kuleta ubaguzi wa kisiasa katika taaluma ya wanasheria nchini kwa kutengeneza jinai kwenye masuala ya haki.
Kamati inaridhia mapendekezo ya serikali kwa kuwa yana lengo la kuimarisha misingi ya nidhamu, vigezo na mipaka ya kitaaluma kwa mawakili wa kujitegemea pamoja na sifa stahiki kwa viongozi wa vyama vya mawakili nchini.
Baada tu ya kuwasilishwa kwa mswada huo ndani na nje ya bunge, wabunge waliweza kujadili, kuichambua na kutoa maoni yao kuhusiana na mswada huu.
Miswada inayoletwa kwa ajili ya kufanya marekebisho ya sheria inadonyoa donyoa tu vitu vidogo vidogo na kuacha vitu vingine, jambo ambalo linatupelekea baada ya muda mfupi tuone tena inaletwa tena miswada hiyo, inaletwa tena sheria hizo hizo kufanyiwa marekebisho.
Hoja sio kubadilisha sheria kwa sababu una target kundi fulani, ila tubadilishe sheria ambayo tunadhani kwamba kwa ujumla wake itasaidia kurekebisha nchi regardless ya nani ambaye yuko madarakani. Kwa general concept ndio ilikuwa hiyo, na tunashukuru Kabudi mwenyewe amekiri kwamba sheria ya TLS ina mapungufu mengi tu, lakini wamejikuta wanaleta hicho kieneo.
Maoni na ushauri waliotupatia kamati baada ya kusikiliza maoni ya wadau yalitusaidia kuboresha maudhui ya mswada huu kama inavyoonekana katika jedwali la marekebisho.
Tayari wabunge wameweza kujadili, kupitia, lakini pia kutoa maoni yao kuweza kuboresha sheria hizi. Na sasa kinachosubiriwa ni kura ya ndio ama hapana kupitishwa kwa mswada huu. Temaluge Kasuga, Azam News, Dodoma.